Tuko na Eli, mtoto wa kwanza wa marehemu Zipo, ana neno kidogo la kuongea na Watanzania, aweze kusema labda chochote kwenu. Karibu brother.
Kwa majina naitwa Heri Baraza, ni mtoto wa kwanza wa Gladys Chidua au wanamuita MC Zipompa Pompa. Napenda sana kutoa shukrani kwa Watanzania wote ambao wameshiriki katika msiba huu. Kwa kweli tumefarijika sana na vikundi vyote ambavyo walishirikiana navyo, kazi zote ambazo walizifanya za kisanii. Kwa kweli tumeweza kuona umuhimu wa vikundi ambavyo wamejiunga na kwa kweli wameweza kumzika mama yetu na kumstiri. Nashukuru sana Watanzania wote na tumejifunza kitu.
Tumeona wewe unaishi Marekani pamoja na ndugu zako. Na tunajua huwezi kuwa unasema labda kila wiki unakuja Tanzania kwa ajili ya kuongea na mama. Labda mara yako ya mwisho kuwasiliana na mama ilikuwa ni lini, labda na alikuambia nini? Aidha mliongea ama mlichat?
Ndio, alikuwa anaumwa, kwa tulikuwa tunawasiliana mpaka kesho yake asubuhi akasema ataenda asubuhi, ataenda hospitali, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika asubuhi hiyo. Usiku akazidiwa, wakanipigia simu wakaniambia wanaelekea hospitali, lakini baada ya kumshusha chini kutoka gorofani hakuweza kufanikiwa kufika chini salama, lakini walibidi wampeleke hivyo hivyo kwenda kuhakikisha madaktari kuhakikisha kama kweli amefariki au amezimia au nini, lakini tukapata confirmation, basi tukamshukuru Mungu.
Kuna kitu uliweza kukiongea kule ndani kwamba unaomba watu wenye vikundi wazidi kuungana na wewe. Je, utaendelea kuendeleza kwamba kwenye vikundi jina la mama ama utaingia wewe kama wewe kwenye hivyo vikundi vya tasnia?
Bahati nzuri mama yangu aliweza kunitambulisha na wengi na wengi walinifahamu, kwa sababu tulikuwa tunafuata nyayo zile zile za mama. Kwa kuwa wananifahamu, basi mimi nitaendelea kuwaheshimu, nitaendelea kushirikiana nao, na ambao wanaofanikiwa kuja Marekani watakuwa tunawasiliana kama ilivyokuwa kawaida. Lakini kikubwa kwa tukio hili nimeweza kuwapa heshima kubwa zaidi nilivyokuwa nafikiria. Kwa kweli wametustiri sana, kikubwa amemstiri sana mamangu, mimi na wadogo zangu tunashukuru sana.
Unasema pia uliweza kuingizwa kwenye fani kwamba na okay, na wewe ni mtangazaji au ni MC huko nchini Marekani?
Hapana, hapana. Mimi ni mfanya biashara tu wa kawaida.
Asante sana kwa muda wako na pole sana.
Asante sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.